Of course, moja kati ya taarifa ambayo vile vile imerindima kuanzia jana nyakati za usiku inamhusu waziri wa zamani na mbunge wa Rorya Profesa Philemon Sarungi, umri wa miaka 89, ambaye amefariki dunia jijini Dar es Salaam hiyo jana Machi 5, 2025. Sasa kwa mujibu wa familia ya Chifu Sarungi, Martin Sarungi amesema kwamba Profesa Sarungi amefariki dunia nyumbani kwake Oysterbay saa 10 jioni jana. Profesa Sarungi siku chache zilizopita alikuwa akisumbuliwa na malaria kwa mujibu wa Martin, na hivi tunavyozungumza msiba uko pale Oysterbay, mtaa wa Msasani, Dar es Salaam. Shughuli za maziko zitakuwa zinasubiria watoto na wajukuu zake ambao wengi wanaishi nje ya nchi, na mwili huo umehifadhiwa hospitali ya Lugalo. Of course, mtoto wake Maria Sarungi alitangaza taarifa hizo awali katika mtandao wa X ama mtandao wa Twitter. Maria Sarungi nadhani mnamfahamu sana kule Twitter. Wale ambao tulizaliwa tukawa na ufahamu kidogo miaka ya 90 na ulikuwa ukisikia sana jina la Profesa Sarungi bwana. Kuanzia mwaka 1990 mpaka 1992 Sarungi alifanya kazi kama waziri wa afya na mawasiliano na usafirishaji. Mwaka 1992 mpaka 1993 na tangu 1993 amekuwa waziri wa elimu na utamaduni, pia waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Sarungi ni mwanachama wa CCM toka mwaka 1971, pia ni mjumbe wa chama cha madaktari Tanzania na chama cha madaktari wa upasuaji Afrika Mashariki. Taarifa za mzee wetu Sarungi hizo na kufahamisha, ambaye kwa sasa tunaye. Na wakati hayo yakijiri, kwingineko aliyekuwa mbunge wa Moshi mjini kwa tiketi ya CCM John Mwanga, umri wa miaka 78, amefariki dunia usiku wa kuamkia Machi 5, 2025. Mwanga anakumbuka alikuwa mbunge wa kwanza Moshi mjini ulipoanza mfumo wa vyama vingi hapa Tanzania, ambapo taarifa zinasema amefariki katika hospitali ya Seliani mkoani Arusha alikokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa mtoto wake, taratibu za mazishi zinaendelea na zitafanyika mkoani Arusha, Dar es Salaam na nyumbani kwake ushirika wa Neema KCMC mkoani Kilimanjaro.
East Africa Radio.
Morning Express.
Ya Super Breakfast.